Ambao mnaendelea kuifuatilia na wale ambao bado hamja subscribe, na kama tayari umefanya hivyo basi nikwambie shukrani sana na karibu mwaka mwingine tena, mwaka 2020, niseme God protect you. Karibu sana. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Kwa kasi ya hali ya juu ninazo taarifa mbalimbali za kimichezo, na kati ya hizo ni kuhusiana pia na swala la tetesi za usajili ambako Simba walionekana kama kutokuwa ama kuwa na nguvu zaidi. Kumbuka pambano la watani wa jadi ni Januari 4 na kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, mabosi wa Simba walishazungumza na kumalizana kabisa na winga fundi nahodha Willy Songo ya Msumbiji Luis Jose Maquisone, lakini walikuwa wakimsikiliza kocha wao mkuu Sven Vandenbroeck atoe baraka ili aletwe Dar es Salaam kuja kusaini na kuanza kazi Msimbazi. Hata hivyo, taarifa tamu kwa mashabiki wa Simba hao ni kwamba kocha huyo amemtaka mchezaji huyo aje jijini Dar es Salaam fasta ili kuliamsha dude, kwani ameridhika na kiwango chake cha kusukuma gozi la ng'ombe na anaamini ni mtu anayehitaji kikosi ama anahitajika kikosini kwa sasa licha ili chama likamilike kwa ujumla. Ipo hivi, kocha Sven alikuwa amepewa wiki mbili na uongozi wa Simba kukifanyia tathmini kikosi hicho na kueleza ubora wa mapungufu yake pamoja na wahitaji yanayotaka kwenda dirisha dogo la usajili. Ila unaambua kabla hata ya wiki mbili kumalizika, jamaa akalipitisha jina la Luis Jose Maquisone bila kizuizi chochote. Luis alikuwa akifuatiliwa tangu enzi za kocha Paddy Aussems akishirikiana na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Clatous Magori, kabla ya zigo hilo kuachia mtendaji wa sasa Senzo Masingiza, ambaye inaelezwa kuwa kila kitu kilikuwa kimekamilika, lakini hofu ikaja Luis hawezi kusajiliwa na kuletwa Dar es Salaam kabla kocha Sven Vandenbroeck kumridhia kwa kuhofia kuwa kuonekana kuwa wanamuingilia kwenye kazi zake. Unaambiwa sasa, juzi kati Senzo alifanya kikao na Sven cha muda mfupi kujadili kuhusiana na Luis, kuonyesha video ya mechi zake akiwa Yuri Songo na zile za timu yake ya taifa ya Msumbiji, ili kama anamfaa kikosini kwake. Naye baada ya kumchungulia kidogo tu aliamua kumpitisha fasta, na hii ni moja kati ya jina ambalo kwa haraka na wepesi lilipitisha na kulifanya liwe moja kati ya jina ambalo linatajwa sasa ndani ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kupitia ripoti ya moja kwa moja ya wazi ambayo aliitoa CEO Senzo Masingiza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na usajili katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku majirani zao ama watani zao wa jadi wakiwa tayari wameshakwisha kuonesha cheche kwa baadhi ya majina mbalimbali kama kina Tariq Saifo, lakini pia Ivory Coast ambaye ana nafasi ya kuweza kusajiliwa katika kikosi hicho na sasa anaanza kutumika na watatumika kunako mchezo wa tano jadi kati yao na Simba utakaopigwa tarehe 4 Januari 2020, zikiwa zimesalia siku mbili na nusu ama tatu kuweza kuelekea katika pambano hilo la kukata na shoka ambalo huenda likawa la kuvutia zaidi. Kikosini kwake naye baada ya kumchungulia kidogo tu aliamua kumpitisha. Ilielezwa kwa kocha huyo kutoka Ubelgiji aliridhika na kazi anayoifanya Luis uwanjani na kumtaka Senzo na mabosi wengine wa Msimbazi kufanya haraka kumleta Dar es Salaam ili aanze kazi, kwani hana kizuizi. Naye ni moja kati ya wachezaji aliyokubali haraka na kuamini kwamba huenda wakawa na msaada katika kikosi chake hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Dream Online TV ilimsaka kocha Sven kupata ufafanuzi juu ya taarifa hiyo, na alikiri ni kweli baada ya kudokezwa juu ya Luis. Hakutaka mazungumzo yawe marefu kwani ilimpitisha na akiamini ni moja kati ya wachezaji bora muda ambao alimwangalia kupitia video zake. Sven amesema kabla ya hapo pia alishaona kashikashi za jamaa kupitia mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika alizoangalia kwenye runinga na kubaini ni bonge moja la mchezaji anayefaa kuwa naye kwenye kikosi. Ni mchezaji mzuri anayemudu kucheza winga zote za kulia na kushoto. Pia ana uwezo wa kucheza nyuma kama mshambuliaji wa mwisho. Ukiangalia katika timu yetu tuna wachezaji wa aina yake katika, lakini yeye kuna vitu vinaongezeka kwake. Kama tutafanikiwa kumpata haraka katika kipindi hiki litakuwa jambo zuri zaidi. Hayo alisema Sven na kuongeza kuwa kama akicheza winga anakuwa na uwezo wa kukimbia kwa kasi eneo la timu pinzani kupitia pembeni, na ana uwezo wa kupiga krosi na kutoa pasi za kufunga kwa washambuliaji na hata muda mwingine kufunga mwenyewe. Amesema kwa jinsi alivyomuona Luis Jose Maquisone Anapocheza nyuma ya mshambuliaji hutumia kasi yake kupenya ngome ya timu pinzani, na kama mabeki wake wasipokuwa makini watamchezea rafu kama ilivyokuwa katika mechi ya pili dhidi ya Simba. Pia anatengeneza nafasi ya kufunga. Luis anaweza kumiliki mpira mzuri wa kumpiga mipira iliyokufa foul kama ilivyofanya dhidi ya Simba katika mechi ya marudiano ya CAF. Kwa maana hiyo anatufaa kuongeza kitu ndani ya timu yetu, jambo linalofanya nimpitishe bila tatizo, alisema Sven aliongeza kuwa Simba katika mechi tatu ama nne ambazo ameshakwisha kucheza kushinda bila kuruhusu bao. Nadhani mpaka kufikia Juma 4 baada ya kucheza baada ya alivyocheza mechi dhidi ya Ndanda ndio atatoa tathmini yake ya ujumla uongozi vilivyo na alivyoona anavyotakiwa kufanyia kazi kikosini, ingawa naona kiwango kikubwa cha timu imekamilika na sehemu chache, na pengine tutapungua baadhi ya wachezaji kwenda kwa mkopo katika timu nyingine. Hayo aliyasisitiza na kuyasema Sven, ambaye alikuwa akizungumzia kuhusiana na swala la usajili katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako wameweza kumalizana vizuri na Ndanda katika ligi kuu Tanzania Bara baada ya kuweza kuwachabanga na kuwafunga goli 2-0. Magoli yalikuwa kambani na Francis Nyambura Kahata, lakini pia alikuwa kambani na Deogratias Kanda ambaye alitumia dakika chache kuweza kufanya hivyo baada ya kuweza kuingia ama kuingia kwa sub, kitu ambacho pia yaliweza kuwa na manufaa kwa upande wake. Lakini pia kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi, na kabla hapo ni kwamba kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Ndanda, homa ya mechi ya watani wa jadi imelazimisha kocha Sven kumweka bench mshambuliaji wake kinara mabao Meddie Kagere katika mchezo ambao umepigwa dhidi ya Ndanda, ambako Kagere amecheza mechi zote za Simba msimu huu na kufunga mabao 9, ambako ameanzia bench na ama alianzia bench na kupata kadi ya njano inayoweza kumkosesha mechi ijayo dhidi ya Young African, ambako alikuwa na kadi nyingine ya njano. Lakini mchezo wa tani wa jadi unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa Simba na Yanga, huku wakiwa wanacheza wachezaji wanaotegemewa wanaweza wakawa kicheko baada ya dakika 90. Kagere ni miongoni mwa wachezaji tegemeo kwenye kikosi cha Simba, ndiye anayeongoza kwa mabao 9 kwa wafungaji wa ligi kuu bara na kadi mbili za njano. Endapo akipata kwenye mchezo ama angepewa nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa Ndanda, huenda basi kama angepata kadi nyingine asicheze kwenye mchezo huo. Kwa hiyo akachukua tahadhari, na Kagere ndiye mfungaji pekee wa bao la Simba katika mchezo uliopita wa ligi kuu waliichapa Young Africans bao 1-0. Mbali na Kagere, pia Mbelgiji Sven amefanya mabadiliko makubwa ya kikosi chake hasa katika safu ya kiungo, tofauti ilivyokuwa katika mchezo uliopita dhidi ya KMC ambako beki Erasto Nyoni amerejea kikosini, jambo ama pamoja na viungo Jonas Gerard Mkude, Saidi Ndemla, Sharaf Shiboub. Kikosi cha Simba ambacho kilianza ni kipa Isarun Haruna Shamte, Garel Michael, Kamagi Mbaga, lakini pia alianza Erasto Nyoni, Kennedy Juma, Jonas Gerard Mkude, Ibrahim Jimmy Gomba, Saidi Hamisi Ndemla, John Raphael Bocco captain akiwa anarejea, Sharaf Shiboub pamoja na Francis Nyambura Kahata wakiwa wanapata nafasi ya kuweza kuanza na Kahata anafanya maajabu baada ya kuweza kupiga foul ndizi moja safi ambacho kilitokea kunako pambano hilo na shughuli ikawa nyepesi. Sasa mchezo unamalizika, mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania Bara Simba wametuma salamu zao kwa Young Africans baada ya kuichapa Ndanda kwa bao 2-0 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Vinara hao wa ligi kuu ilipita mabao yake mawili yaliyofungwa na Francis Kahata kama alivyokuambia, pamoja na Deogratias Kanda aliyepewa bao la pili. Lakini picha ya marudio ya television zilionyesha mpira kugusa, hakugusa, lakini mpira uliopigwa na beka Del Michael kabla ya kuingia golini. Ushindi huo umeifanya Simba kufikisha pointi 34 kileleni baada ya kucheza mechi 13, ikifuatiwa na Young Africans pointi 24, hivyo kufanya mechi baina yao itakayochezwa Jumamosi Januari 4, 2020 kuwa na utamu wa aina yake. Simba chini ya kocha Sven Vandenbroeck imeshinda mechi zake 4 za mashindano yote, jambo linaloweka katika mazingira mazuri ya kuingia na kujiamini katika mchezo wa Jumamosi. Simba ilianza mchezo huo kwa kasi, kufanikiwa kupata bao la kuongoza kupitia dakika ya 13 iliyofungwa na Francis Nyambura Kahata, ambako kwa mpira wa adhabu uliokwenda moja kwa moja wavuni kumwacha kipa wa Ndanda Ali Mustafa Batez asijue la kufanya. Lakini katika mchezo huo kocha wa Simba Sven alianzisha kwa mara ya kwanza nahodha John Raphael Bocco pamoja na Hamis Said Ndemla pamoja na Erasto Nyoni ambao muda mrefu hawajaonekana uwanjani sababu mbalimbali. Simba ilionekana kucheza bila pressure kutokana na maelewano mazuri yaliyopo baina ya viungo na washambuliaji kufanya mabeki wasiwe na kazi ngumu ya kuhangaika, huku kipa Aishi Salum Manula akionekana kwenda likizo kwa muda huku akichukua gazeti na kulisoma. Hata hivyo, kazi kubwa ya Ndanda alifanya kipa Ali Mustafa Barthez ambaye alikuwa akifanya kazi ya ziada ya kuchomoa michomo iliyokuwa inalenga lango ama langoni mwake, akisaidiana vyema na beki zake Saidi Shaban, Samuel John. Mfumo waliotumia Ndanda wa kujilinda haukuwasaidia sana kumruhusu mshambuliaji kusababisha kuruhusu bao lililofungwa na Douglas Kanda dakika 86 na kuifanya Simba kuvuna ushindi huo na kujikita kileleni ikiwa na pointi 34. Katika mchezo mwingine, Mwadui ililazimika kutoa ama kutoka nyuma kulazimisha sare ya 1-1 dhidi ya KMC katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Mwadui Complex. KMC ilikuwa ni ya kwanza kupata bao kupitia kwa Abdul Hilal katika dakika 15 kabla ya Enoch Mkanga kusawazisha Mwadui dakika 71, ambako shughuli inakamilika dakika 90 Simba wenyewe wanaibuka na ushindi na kuweza kujinyakulia pointi 3, kitu ambacho pia kinawaweka pazuri kuelekea kunako pambano la watani wa jadi. Lakini pia kubwa zaidi imeonekana kama kwa Kagere kutokuwa na pressure, ambako pressure ya mechi ya watani wa jadi imekuwa ni kubwa sana, inazidi kupanda kwa mashabiki wa soka nchini. Lakini mshambuliaji Meddie Kagere yeye amesema hana pressure wala hata kidogo mchezo huo. Mfungaji bora wa msimu uliopita Kagere amesema kila mechi kwao ni muhimu na sasa wanaangalia wafanye nini juu ya mchezo wao ambao unafuata. Lakini pia Kagere, mfungaji wa bao pekee la Simba katika mchezo msimu uliopita dhidi ya Young Africans, amesema kuwa amekuwa kawaida ya kutokubagua mechi ili wawe mabingwa lazima washinde kila mchezo waliokuwa mbele yao. Sipendi kufanya kazi ya pressure, naamini utakuwa mchezo wa kawaida kama ilivyo mingine. Tunajipanga kupigania pointi 3 ambazo zitatufanya tuendelee kusonga mbele, ambako tuna mchezo wa Ndanda Football Club. Huo ni mchezo muhimu zaidi kwetu kutuweka kwenye mazingira ya ubingwa na kwa sababu tumeshinda, maana yake wana pointi 34 na wamejikita kileleni kwa kujiimarisha zaidi, ambako kuelekea kunako mchezo huo maana yake wanatazama. Ikumbuka Kagere na magoli 9, lakini pia kuelekea kwenye mchezo huu ni mchezaji pekee pia mwenye historia ya michezo hii ya dabi, lakini pia mchezo uliopita dhidi ya watani wao wa jadi alifanikiwa kuweza kupata ushindi dhidi yao, kwa maana kwamba ndiye alifunga bao la pekee na la ushindi katika mchezo huo wa watani wa jadi uliopita, na sasa wanaelekea kunako mchezo huo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020, siku ya kwanza ya mwaka 2020, siku ya Jumatano njema kabisa, na mimi itakuwa njema kwako kuweza kuwatakia wengine pia heri ya mwaka mpya ambako umekuwa ni mwema na mapokezi yake yamekuwa ni shamra shamra kweli kweli. Lakini kwenye anga la kimichezo leo Simba na mkutano kuweza kuzungumzia kuhusiana na mchezo huo wa watani wa jadi. Baada ya hapo yatakuwa ni mazungumzo ambayo yatakujia ama kukufikia popote pale ulipo, na hizi ni taarifa muhimu kwako na kwangu, kwa maana kwamba tutajua ni nini ambacho mahususi wamekizungumza. Lakini upande wa pili Young Africans wametumia nafasi hiyo kuweza kumsimamisha kazi Dismas Ten ambaye wanadai kwamba aliwavalisha jezi benchi la ufundi ambazo zilikuwa hazina chapa ya GSM, ambao hawa ndo wahisani wanaoweza kuwaweka mjini wa kipindi hichi. Lakini Dismas Ten naye amejibu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba yawezekana kosa lilianzia mbali, kosa likuanzia kwake, kuna sehemu kosa lilitendeka na ndio maana wakaamua kumtumia yeye kama chambo. Mwaka 2020 unapita naye jumla jumla. Mimi